Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, eh? Na ukistaajabu ya Firauni utayaona ya Musa. Sasa ndo hiki ambacho tunaenda kukizungumza hapa. Tuko na Queen Masanja, yule mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa Dr. Mwaka ambaye alikuwa anahangaikia swala lake la talaka, na sasa hivi inavyoonekana ni kwamba talaka ile bwana ameshaipata, ndio maana maisha yake mengine yanaendelea. Na kiukweli ilikuwa ni sakata kubwa, sitaki kulizungumzia kwa sababu tuliongeaga mengi sana wana Together. Sasa bwana, unaambiwa hivi, yule mwanamke sasa hivi yeye mwenyewe ameweza kuandika kwenye akaunti yake Instagram kwamba bwana kapata bwana mpya. Kapata bwana mpya kwa sababu tayari sana talaka yake, kwa maana yake ameweza tayari kupata bwana mpya. Na Dr. Mwaka alikuwa analistukia sana hilo, anasema kuna watu ambao wanampigania sana huyu mwanamke kwa maslahi yao binafsi. So inawezekana kuna mtu tayari ameshamtaka, ndio maana alikuwa anampa mbinu mbalimbali za kuweza kumbana Dr. Mwaka ili aweze kumpa talaka yake. Na kweli bwana, talaka amefanikisha na tayari sasa hivi Queen anatuambia amepata bwana mpya. Kuna picha hapa, kuna video ambazo ameweza kuziposti, na hapa naona alikuwa sehemu moja hivi anaangalia view hapa, safi kabisa, sijui yuko wapi hapa. Alafu tu akaja akaandika kwamba, akaandikaje hapa, anasema picha kwa udhamini wa shemeji yenu mpya. Anasema hivi, picha kwa udhamini wa shemeji yenu mpya, akuweka emoji ya kucheka. Anasema jamani, project yangu mpya naiandaa inaitwa In the Seat, fanya kunifollow please ili usipitwe na mambo mazuri. Anasema jamani, picha kwa udhamini wa shemeji yenu mpya. Huyu akaja akasema unatafuta mtu aite press wewe Queen, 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 nimekuita mara tatu, acha. Huyu akaja akasema mara mbili bwana umemuita, kwa sababu kwamba umwache Queen Masanja, yeye habaki na yeye habaki na huyo mwenye uso mpana kama frampeni ya kupangia vibua. Kwamba eti Dr. Mwaka muache Queen, yeye abaki na huyo mwenye uso mpana, mwanamke ambaye yuko naye sasa hivi Dr. Mwaka. Huyu akaja akasema safi sana ise, nafurahi kukuona mwanamke mwenzangu, hulii tena, unaenjoy na Mungu akusimamia kwa kila hatua. Wacha huyo anayejifanya Mungu mtu aone Mungu alivyo wa ajabu, utafanikiwa mpaka utashangaa. Huyu akaja akasema kweli kabisa, mimi mwenyewe nampenda sana Queen, yani naomba Mwenyezi Mungu amfikishe hadi walomdharau na kumtesa kisa pesa zao washangae. Huyu akaja akasema kwamba imeandikwa kwenye Qur'an, huenda ukachukia kitu na kikawa ni heri kwako, ama ukakipenda kitu na kikawa ni shari kwako. Lakini pia ikasema hakika katika kila uzito basi upo wepesi. Ndio hiki nachokiona hapa kwa Queen. Kwa sababu kwamba na Mtume Muhammad alikuwa anapenda sana kutukumbusha haya maandiko kwamba tupende kiasi na tuchukie pia kwa kiasi, tupende kiasi na tuchukie pia kwa kiasi. Kwa sababu kwamba safi sana, hakuna kulia tena, move on chap chap na kupata mwanaume mwingine chap. Kwa sababu kwamba yani ninavyokupenda, I can't wait ututangazie shemeji yetu mpya. Yule amelala yo atakufa na roho mbaya yake, alidhani utadharirika, lakini bado wewe ni mzuri na mambo mengi yaja mazuri. Kwa sababu kwamba siku hizi ukiachwa hakuna kuoga. Unaenda chap, unaenda kuogea kwa bwana mpya. Akaja akasema kwamba unamaanisha soko kwamba soko lilikuwa lipo la kutosheleza mahitaji, si ndivyo? Kwa sababu kwamba dada unatafuta kijini perusu perusu kutoka kule kwa Dr. Mwaka. Akaja akasema jino likitoka unabandika lingine. Yakaja akasema wewe, anasema haya ndo maneno sasa, wanaojua vitu vizuri tayari wameshateka eti wameshamteka tayari, kwamba wanaojua vitu vizuri tayari wameshamteka.
Kwa sababu kwamba mganga abaki na yule mwenye sura ya duara kama chapati ya Azam. Da. Kwa sababu kwamba asante kunitangaza kwa kauli yako. Asante kunitangaza kwa kauli yako. Maana nyumbani walisema Mwaka ananimaliza hajapata taraka. Anasema asante kuniheshimisha my love. Huyu anajiita ni Senetorum. Sijui ni nani lakini ndo hivyo. Anasema eti asante kwa kunitangaza kwa kauli yako kwa sababu nyumbani walisema Dr. Mwaka hajampa taraka atanimaliza. Queen hapa akaja akacheka kweli kweli kwa hii comment. Kwa sababu kwamba mie anasema nyie, mimi napenda kweli kweli kumuona mwanamke anaenjoy na bibi wake. Queen enjoy mama. Akaja akasema ni kwa sababu una upendo na wanawake wenzio, Mungu akutunza ise. Akaja akasema kweli napenda sana kuona mwanamke akiwa na furaha bila kujali na mapungufu gani. Furaha ya mwanamke ni amani ya dunia. Kwa sababu kwamba huyu sio shemeji mpya, alikuwepo toka kitambo. Sema sasa unahararisha tu. Akaja akasema kumbe Dr. Mwaka aliumia bure, kwamba alilaumiwa bure. Anasema kwamba bibie aliyaficha maisha halisi, sasa kila kitu kipo wazi. Ni mwanamke wa aina gani? Kwamba haikuwa rahisi Dr. Mwaka kuendelea na mwanamke na kwamba haikuwa rahisi Dr. Mwaka kuendelea na mwanamke kama huyo. Yakaja akasema kwamba haya ndio maisha, enjoy mama, you are too beautiful. Kupata mambo ya stress stress, kula maisha mpaka maisha yaombe po. Yani wewe dada, nataka nikuone unapanda private jet yako kabisa. Uliniliza sana ile siku ulivyolia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu usilie tena na hautalizwa tena. Da, haya bwana.